Za mahakama. Kwa hiyo bila shaka kama walikupendekeza, wanajua kazi zako na unajua nini kikafanyike. Nenda kafanye kazi vizuri kwenye eneo lako. Kwa ujumla, niwatakie wote kazi njema. Nimesema mabadiliko haya ni ya kawaida. Ninalowaomba kwenda kuweka uhusiano mzuri, kwenda kuweka uhusiano mzuri kwenye maeneo yenu ya kazi. Sitaki tena nisikie huyu wa semina huyu huyu kagongana na huyu waziri aelewe na huyu ere. Sio wananchi waliotutuma. Wananchi wametutuma tufanye kazi wapate huduma bora. Kwa nendeni kafanyeni kazi hiyo. Hongereni na asanteni sana. Asante sana.
Shukran sana Mheshimiwa Rais, naomba tukae tafadhali. Mpaka hapo tumefika mwisho wa shughuli yetu ya uapisho, lakini tuna kashughuli kadogo tu ka dakika kadhaa. Kama mnavyojua Mheshimiwa Rais ni mwanasoka au mwanamichezo namba 1. Sijajua kama anaunga mkono Simba au Yanga, japo najua waziri mkuu yuko wapi na makamu yuko wapi. Lakini sasa naomba kuna wafanyabiashara wa Zanzibar ambao kutokana na jitihada ambazo wameona Rais Samia anazifanya katika michezo na wao wameona wamuunge mkono. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wafanyabiashara hao hapa mbele. Wametoa hundi ya milioni 500 za kuunga mkono soka hapa nchini. Na hundi hiyo itakabidhiwa na Said Nasir Nasir kwa niaba ya wenzake, yani wafanyabiashara wenzake wa Zanzibar, ambapo atamkabidhi Mheshimiwa Rais hiyo hundi, na hundi hiyo Mheshimiwa hatokaa nayo, atamkabidhi Rais wa TFF Bwana Wallace Karia. Kwa hiyo naomba nikukaribishe Bwana Said Nasir Nasir kwa niaba ya wafanyabiashara wenzio wa Zanzibar. Naomba hundi iletwe tafadhali. Na Bwana Karia yupo, nimemuona. Bwana Karia tafadhali, na wewe naomba uje mbele. Naomba kwanza Said Nasir Nasir amkabidhi Mheshimiwa Rais, tafadhali.
Kama nilivyonakumbuka mlipofanya fundraising, waziri mkuu wewe ndio ulikuwa kinara wa fundraising mkuu. Wakati mnafanya fundraising, ndugu zangu hao wafanyabiashara wa Zanzibar wakanipigia wakasema, ahidi 500 sisi tunakuunga mkono wewe. Na nikaahidi 500 milioni. Ndio hizi hapa wamekuja kuzikabidhi na mimi nazikabidhi kwenu. Asante sana. Na tunawashukuru wafanyabiashara wa Zanzibar kwa kuniunga mkono. Asanteni sana. Wasalimieni wao.
Asante sana. Basi shughuli yetu hiyo kama nilivyosema itakuwa nduchu sana. Mpaka hapo Mheshimiwa Rais, tumefika mwisho wa shughuli yetu hii. Litakalofuata baada ya hapa ni picha ambapo tutapiga kwa hapo nje. Karibuni sana. Asante sana. Naomba tutoke nje tafadhali kwenye picha. Naomba.